Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ukosefu wa maji safi na salama unasababisha wananchi kudamka alfajiri kutafuta maji, hali ambayo husababisha moja, wakina mama kubakwa usiku na vijana watovu wa nidhamu. Mbili, mimba za utotoni. Tatu, shida za maji ndio sababu kubwa iliyofanya tupoteze kiti cha udiwani ndani ya kata yetu.
Katibu mkuu, nataka nikuambie, ili uweze kutusaidia watu wa Chemba ni lazima uhakikishe kwamba kwenye eneo la maji linafanywa kazi. Hii ni eneo dogo tu katika maeneo yote. Naomba nitaje miradi yote ambayo tumepewa, hakuna hata mmoja umewahi kukamilika. Tuna visima 11 vya mwaka 21 22, mwaka uliopita wa fedha. Mpaka leo vimechimbwa viwili. Na mimi na mwenyekiti wa CCM tumetembea kila kijiji kuambia kwamba hapa tuna kisima na serikali imetoa fedha. Maana yake tunaenda kuadhibiwa kwenye vijiji 9 ambako leo hii tukienda kule tunaonekana waongo, lakini wanafahamu Wizara ya Maji walitupa na walitangaza kandarasi. Sasa mimi kimoja huwa najiuliza, kwa nini kandarasi za Chemba ndio zina changamoto? Kwa hiyo hiki kitu kimekuwa kikileta shida sana. Mradi huu umechimbwa kisima mwaka 2014. Nimeingia kuwa mbunge, anafahamu manager wa RUWASA. Tumeenda paka kwa katibu mkuu kuhakikisha tunapata fedha kwa ajili ya huu mradi, lakini hakuna kinachoendelea. Si mradi huu tu, kuna mradi wa Machiga una zaidi ya milioni 700 ambao ungeweza kuhudumia vijiji viwili. Kisima kimechimbwa, hakuna kinachoendelea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, pale Kidoka ulikopita tulikuwa na bajeti mwaka wa fedha uliopita wa bilioni 3.5 kwa ajili ya bwawa. Mpaka leo tumeenda kutambulisha mradi mwaka mzima hakuna mkandarasi alokuja. Maana yake ni nini? Tukienda kuomba kura watatuelewa, Katibu Mkuu? Kwa hiyo unaweza kuona kwanza tuna vijiji, tuna miradi ya mwaka jana ya visima 4 ambavyo tayari vilitangazwa kandarasi, ambavyo vina mwaka wa fedha uliopita. Mwaka wa fedha unaisha kesho kutwa, hakuna kinachoonekana. Na sisi wana CCM kazi yetu ni kuringa kusema kwamba fedha Mama Samia ametoa, hapa tunaleta kisima. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hakuna mradi hata mmoja ambao Wizara ya Maji wamefanikiwa kufanya hapa. Tuna mradi pale Kelema, tumetambulisha mradi wa milioni 500 na tangu tumetambulisha mpaka leo ule ume expire, hakuja mkandarasi wala serikali haijawahi kutoa fedha.
Swala ambalo lililozungumzwa la maji hapa Chandama, mradi huu wa maji tumeanza muda mrefu, una takriban miaka karibu 8 tangu kisima kimechimbwa. Lakini katibu mkuu, kwa sababu umekuja na kwa sababu ameahidi, na vile mheshimiwa mbunge vile vile kasema miradi yote tunakotembelea huko, nina imani hili jambo litaisha.
Sisi tuliahidi, ilani imeandika mambo mle ndani yanayohusu maji. Hatuwezi kuacha mambo yakae kienyeji na wananchi wacheleweshewe huduma, kwa sababu ahadi ni mkataba kati ya CCM na nani? Na wananchi. Na mimi kama mtendaji mkuu kwa dhamana hii siwezi acha mambo yasitokee ili nije kuulizwa maswali mwishoni. Kwa hiyo niwahakikishie, niwape uhakika kwamba wanachandama hilo limefika mikono salama. Mimi nitapotoka hapa nikirudi Dodoma, cha kwanza nitamuomba appointment mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamwambia naomba nikuone, na niwape siri, mimi ndiye msaidizi wake mkuu kwenye utendaji wa chama hiki. Kwa hiyo nikimwambia tu Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nikuone nina mambo, mambo yangu lazima yanyoke. Lazima aseme bwana, hebu angalia ratiba yako, unataka asubuhi au jioni? Mwambia mheshimiwa, ningepata asubuhi mapema ili nikimaliza kuzungumza tupate na chai pamoja. Tasema njoo. Kwa hiyo nikienda nitaenda kumpelekea changamoto hizi zote. Na kwa ninavyojua, kwa sababu nimepita mikoa mingi na nyinyi mnajua, najua mmekuwa mkionaona mikoa mingine huko mambo yananyooka. Sasa hivi yanaenda kwa spidi kubwa. Sasa siwezi kuacha Dodoma, mkoa ambao ndio makao makuu ya nchi, Mambo yakae kienyeji. Lazima tusukume, tutatue moja baada ya lingine. CCM oye!
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.